Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye viwanja vya Nangwanda Sijaona hapa mkoani Mtwara, ambapo siku ya leo pamehitimishwa zile mbio za Korosho Marathon, ambapo tumeona ama tumeshuhudia watu wakimbia kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21 na zawadi mbalimbali zimepatikana kutoka hapa. Lakini mgeni rasmi kwenye tukio hili kubwa ni mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed, ambaye mapema tu amewasili katika viwanja hivi kwa ajili ya kuweza kushuhudia kile ambacho kinaendelea. Na sasa tunataka kumsikilize mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mtwara akizungumza chochote. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Tafadhali baki nami.
Washiriki, ni dhahiri kuwa kupitia Korosho Marathon wadau wengi wa korosho ndani na nje ya nchi wameweza kutambua korosho ni nini, soko lake likoje na wapi zinapatikana korosho zenye ubora unaokidhi mahitaji ya soko. Bila shaka korosho zetu bora kuliko korosho za nchi zote duniani. Ndugu washiriki, pamoja na kazi nzuri inayofanywa na kila mmoja wetu katika kuongeza thamani ya zao la korosho, bado hali ya ubanguaji wa korosho nchini siyo ya kuridhisha, kwa kuwa ni chini ya 10% ya korosho ghafi inayozalishwa nchini. Kubangua korosho nchini kuna faida nyingi kuliko kusafirisha korosho ghafi nje ya nchi. Baadhi ya faida za kubangua au kusindika korosho ni pamoja na kuongeza fursa za ajira, kuongeza vyanzo vya mapato kwa wakulima na wadau wengine, kuchochea ukuaji wa viwanda nchini, lakini kupata faida nyingine zinazotokana na korosho zilizochakatwa kwa maana ya byproduct. Kwa mfano, ganda la korosho zilizobanguliwa hutumika kuzalisha mafuta yanayotumika katika mitambo kama kilainishi, lakini kutengezea rangi na kutumika kuhifadhi mbao zisiliwe na wadudu. Ndugu washiriki, mwisho niwaombe, wakati tukishiriki Korosho Marathon tutumie pia fursa hii kujadili mambo yatakayoweza kuliongezea thamani zao letu la korosho na hatimaye kuleta tija kwa wananchi wetu. Lakini pia niwasisitize kuendelea kufanya michezo hii, kwa sababu michezo ni sehemu ya mazoezi, michezo inaongeza connection, lakini pia michezo inaondoa stress, na kwa maana hivyo inapunguza kiwango kikubwa cha uhalifu kwa wananchi wetu.
Okay, kwa majina naitwa Faraja Lazaro Damas. Natokea Arusha JWTZ, mwajiriwa wa jeshi. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi aliyonipatia, nafasi ya kwanza, na pia nishukuru kocha wangu Anthony Mwingereza kwa ajili amenifundisha mpaka nikawini.
Sawa, umekuwa mshindi wa ngapi kwenye umbali wa kilomita ngapi na umepata zawadi gani?
Nimekuwa mtu wa kwanza kwenye kilomita 21 na nimepata zawadi ya shilingi milioni 4.
Kabla ya leo, huko nyuma umeshawahi kutuzwa labda kushinda tuzo mara ngapi za namna kama hii?
Mashindano mengi ambayo nimeshinda hapa Tanzania.
Okay.
Na pia Tanzania nimewakilisha kuwa nishai kuwa mtu wa pili Italy. Kwa hiyo pia ndo mashindano ambayo nimeyashiriki mengi.
Kwa maana kwamba nje nako umeshawahi kushiriki na ukashinda. Okay. Wewe mzee, milioni 4 unaenda kuongeza ng'ombe ama?
Naenda kujipanga vizuri kwa ajili ya kuwakilisha Tanzania vizuri.
Okay. Nikushukuru sana.
Asante.
Haya.
Kwa majina naitwa Faraji Ngwate, ni mwandishi wa habari kutoka mkoa wa Mtwara. Leo nimeshiriki Korosho Marathon hapa mkoani Mtwara na nimekuwa mshindi wa kwanza kilomita 5 kwa waandishi wa habari mkoa mzima wa Mtwara, na nimekuwa mshindi wa 6 kilomita 5 in general. Nashukuru sana kushika nafasi ya kwanza kwa waandishi wa habari kwa sababu kwanza siri ya mafanikio yangu ni kufanya mazoezi kila siku.
Bwana, kwa majina mimi naitwa Osama Alabi aka Osama Korosho, ni balozi wa Korosho Marathon. Bana, namshukuru Mwenyezi Mungu, wageni wengi wamejitokeza Mtwara na kushiriki Korosho Marathon, na si wenyeji pia tumeshiriki. Cha kushukuru Mwenyezi Mungu, jambo limepita salama na jambo limependeza kiwingi.
Kwa jina naitwa Twalibu ya Shamsi, mkurugenzi wa Shamsi Hardware Company Limited kutoka Masasi, Mtwara. Korosho Marathon inasaidia watu mbalimbali kukutana, makampuni mbalimbali kukutana kwa ajili ya kukuza uchumi wa korosho Mtwara pamoja na uchumi wa viwanda kiujumla. Sisi kama Shamsi Hardware tumekuja Kushiriki Korosho Marathon kwa ajili ya kutanua kampuni yetu na kuendeleza mambo mengine katika kampuni.
Kwa majina naitwa Dilmurad Ibrahim Suleiman, ni mkurugenzi wa Himo Group Company Limited pamoja na Troplan Investment Limited. Mimi ni mwekezaji kutoka mkoa wa Mtwara, wilaya Masasi pamoja na Mtwara mjini. Korosho Marathon imesaidia kikubwa sana kwa sababu kuna watu mbalimbali ambao wametoka mikoa tofauti tofauti, wametoka wa Kagera, wa Dar es Salaam, wa Mwanza, wanariadha wale tumewaona na wamepata kuona jinsi watu wa Mtwara tunavyoishi. Tuna zao letu la korosho ambao ni zao maarufu sana linalopatikana katika mkoa wa Mtwara na pekee katika Tanzania hii ambayo inatoa korosho bora ni mkoa wa Mtwara.
Kwa jina naitwa Fatima Murji, ni mkurugenzi wa Machinga Korosho. Mimi nimekuja kama mfanyabiashara na mdau wa maendeleo. Leo tumefurahi kupata wageni wengi sana Mtwara. Kuna fursa mbalimbali, mahoteli yamejaa, watu wamekuja wamepaona Mtwara. Mimi napenda niwashauri watu next time kwenye Korosho Marathon season ya 3 wajitokeze kwa wingi zaidi.
Na mtazamaji wa Faida Online TV kutoka kwenye viwanja hivi vya Nangwanda sijaona hapa mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Hakika umewasikiliza wale ambao wameshiriki, lakini pia mgeni rasmi akizungumza na wananchi katika viwanja hivi, na tumeona furaha za wana Mtwara na wale ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.